Chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu moyo wa moto, nafsi yatatarika, vilio wakubwa watoto, yowe zinasikika, wanyonge zetu changamoto, wapi zitashikika?
Umelala yo baba, umelala we, nenda we Magufuli, nenda we, tulikupenda, Mungu kakupenda zaidi. Baba, nenda we, baba, nenda we.
Yani baba nalifuta chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu moyo wa moto, nafsi yatatarika, vilio wakubwa watoto, yowe zinasikika, wanyonge zetu changamoto, wapi zitashikika?
Umelala.
Nalifuta chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu moyo wa moto, nafsi yatatarika.
Tupo location right now na shoot video ya Lala Salama Magufuli, nyimbo ambayo tumemwimbia hayati rais wetu John Pombe Magufuli.
Alikuwa ni rais wa wanyonge. Alikuwa ni rais ambaye ametuongoza vyema kabisa na ametupa confidence au ujasiri ambao pengine haukuwepo au ulikuwepo kwa udogo.
Mungu ana njia zake, weza hata kumwotea. Mungu anachukua hata unachokinyenyekea, nachotegemea, nguzo yako kuegemea. Ndo maana dini zinasema tuishi kwako, prepare. Look at us now, we breathe like it's no air. Should I continue singing? Let me pray for better days to come. Rest in peace, Uncle Maarifa. Till we meet again. Amen.
Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu.
Yani baba, tutakukumbuka kwa mazuri yako. Sema baba, tutakukumbuka kwa upendo wako.
Kuna muda nalegea nakosa power, nasema no God no, hiso sawa. Kuna wengi tu walipaswa kwenda, unanijibu no, mimi nilimpenda. Umempenda John, umemchukua John, umetwacha toni, so alfajiri so jioni, tukifikicha boni kule mbele ya toni. Mungu akulaze baba mahali pema peponi.
Moyo wa moto, nafsi yatatarika, vilio wakubwa watoto, yowe zinasikika, wanyonge zetu changamoto, wapi zitashikika?
Umelala yo.
Baba nenda we, Baba nenda we.
Yani baba, tutakukumbuka kwa mazuri yako. Sema baba, tutakukumbuka kwa upendo wako.
Kuna muda nalegea nakosa power, nasema no God no, hiso sawa. Mbona kuna wengi tu walipaswa kwenda, unanijibu no, huyu nilimpenda.
Tuwe tunawasifia watu wetu tunaowapenda wakiwa bado wako hai. Tuwaambie bwana, wewe bwana ni mnoma, bwana wewe umefanya kitu kizuri sana kabla hawajaondoka.
Mahali pema peponi.
Kweli vyema havidumu, ni machozi na uchungu, ni ghafla, ni ghafla. Asante kwa
Basi hata mtu mfanyeni hata makeup ya nywele.
Ulale.
Nipe hiyo mimi. Ushuti. Sasa ushuti ya nini? Alafu na leo ni mtu wa kunibanyaga sana maisha kwa Diamond.
Pale bila cheni.
Tulishafanya fitna atolewe lakini nishafanya fitna sana afukuze ila hapo. Eh bana, kama mnakujaga kule kushuti na macheni, wewe tu tunaambiana huko. Tukiwa na ile uje na macheni na sisi tunao macheni yetu.
Jasiri tena mahiri ametutoka, jasiri mwenye akili ametutoka. Magufuli wewe ameondoka, simanzi Tanzania ametutoka.
Matibabu bure kwa watoto na wazee, hukutuacha nyuma, wanawake tuendelee.
Atufute nani machozi, taifa la kulilia, atatuvusha nani Mwokozi? Na nahodha umetangulia, yametutawala majonzi. Baba umetukimbia, zimetusha furaha, huzuni imetuelemea Baba.
Nuru yaangaza taifa imekatizwa ghafla, tutakukumbuka daima. Pumzika kwa amani. Taught a faith that we have in all we have left is memories and relationships.
Ukuu wa Mungu tujue umetimia, singeshindwa baki wewe ili achukue vichaa mia, ila kama ambavyo mwewe achagui kuku, maiti achagui sanda na kifo akichagui mtu.
Na mama wenye hali za chini, bodaboda hali za chini, raia hali za chini, wanakuita Magufuli simama. Najisi kukata tamaa, ila inanibidi nikubali, ila Magufuli simama. Mengi uliyotenda ushujaa, haitoshi, ulikuwa mzalendo. Magufuli simama, ulipigania haki, ukubagua watu wala
Umetupa ujasiri tupambane. Asante Magufuli.
Kilosa ulimaliza migogoro, njoo uzindue mradi wako Morogoro. Baba, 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 baba. Hivi sivyo tulivyotegemea, imeanguka nguzo tuliogemea.
Babu bure kwa watoto na wazee, huko tuacha nyuma wanawake twende.
Tumepoteza mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuwa na maamuzi, alikuwa jasiri sana na alikuwa na uwezo wa kuanzisha kitu na kikaweza kugrow katika muda mfupi na watu wakaamini kwamba it's the way. Yani unajua most sisi wa Afrika ukianzisha kitu kinaweza kikawa na vipingamizi vingi, lakini yeye alichofaulu ni kwamba alianzisha njia ambayo ilitengeneza beliefs kwenye nafsi za watu, lakini hata kwenye nyuso na maisha ya kawaida tulikuwa tumeshaanza kuflow kwenye flow yake. Kwa hiyo alifanikiwa katika kiwango kikubwa.
Huzuni imetawala, jembe Tanzania limetutoka, yani kama masiara. Leo taifa tunahuzunika, baba uende salama, tutakukumbuka sana, akupake Maulana, amina.
Miundombinu tumeona,
Natoa salamu za pole kwa serikali, wananchi wote wa Tanzania bara, Tanzania Zanzibar visiwani. Tumepata msiba mkubwa, lakini ametuacha kwenye mikono salama ya Mama Samia. Tumpe nguvu, tushirikiane naye, tutakuwa salama. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema.
Umetangulia, ulale salama, kila ulosema limetimia. Serikali Dodoma imehamia, baba mbona jasubiria, Ikulu ulojenga mwenyewe hujaingia, ulale
Ametutia ujasiri sana kwamba tusimamie kwenye ndoto zetu. Yaani ukisimamia kwenye ndoto unatakiwa ujitoe, uwe na passion, uwe na feeling, uwe na utayari wa kufanya ile ndoto yako ikamilike. Ndio kitu ambacho amekiacha.
Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Magufuli.
He was a God-fearing person.
Kila alichokuwa kikizungumza alikuwa anatusisitiza kwamba tumweke Mungu mbele.
Pombe Magufuli. Magufuli.
Tuige mengi kutoka kwake.
Tanzania yetu ni moja, sisi ni wamoja, tuliunge taifa, tusonge mbele, tusirudi nyuma.
Magufuli. Magufuli.
Magufuli. Magufuli.
Magufuli.
Magufuli. Magufuli.
Jasiri mwenye akili ametutoka.
Ina maana mapambano kikomo ndiyo yamefikia. Vuta ni kuvuta, historia inakwenda kubakia. Kila ulimi kifafa umeshikwa, hauwezi kusema, hauwezi kuteta. Daima ulisema tukuombee, ila mauti yamevikwa taji.
Kaniambia yule pale. Na wale watu watoto wale.
Kina mama wenye hali za chini, boda boda hali za chini, raia hali za chini, wanakuita Magufuli simama. Najisi kukata tamaa, ila nanibidi nikubali, ila Magufuli simama. Mengi uliyotenda kushujaa, haitoshi, ulikuwa mzalendo. Magufuli simama, ulipigania.
Na nafikiri kama wasanii tumeonyesha mshikamano wa hali ya juu, tumeonyesha ni kwa namna gani tunaweza kukutana pamoja tukaunganisha nguvu zetu na kutengeneza kitu ambacho nafikiri yeyote ila akikisikia atakuwa anaona ni kitu ambacho kinamuenzi baba yetu John Joseph Pombe Magufuli. Kwa wito wangu kwa Watanzania wote, najua Magufuli ni mtu wa Mungu, na siku zote alikuwa anasisitiza Mungu kwanza, tuendelee kupendana kwa sababu kwenye upendo nafikiri hamna lolote ambalo linashindikana. Mwenyezi Mungu amemchukua, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Ukisikie kwa jirani, machozi, machozi, nani amfute nani? Kifo, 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 fumbo kubwa duniani. Ni mengi ulitusia, Pendo mimi na yule elimu bure ukatupatia, watoto waende shule, chape kazi ukasisitizia, tusikae bure. Mbona sasa umetukimbia, umetwachana simanzi baba.
Mungu ana njia zake, weza hata kumuotea. Mungu anachukua hata unachokinyenyekea.
As you can see, umetukuta wasanii wengi sehemu moja. Mara chache sana kukuta wasanii wengi wanakuwa sehemu moja. Kila mtu ana ratiba zake, kila mtu ana shughuli zake, kila mtu ana majukumu yake. Lakini sherehe pengine hata wito wa kwenye sherehe huwa sio wajibu au hauna ulazima kama matatizo na misiba na vitu kama hivyo. Kwa msiba ni kitu cha kila mmoja, unajua kifo ni njia ya kila mmoja.
Umetusimamisha, umetuinua, ulivyomteua Samia, umetupa ujasiri tupambane. Asante Magufuli.
Kilosa ulimaliza migogoro, njoo uzindue mradi wako Morogoro. Baba, baba, hivi sivyo tulivyotegemea, imeanguka nguzo tulogemea. Baba, baba,
Ulale salama, ulale salama, mapema peponi, ulale salama. Asante kwa wema
Music stand by. Sitaji flash waandishi wa habari.
Ulale salama, mapema peponi.
Mbali na kuguswa na thamani ya kiongozi ambayo tumempoteza, lakini pia nafikiri Mwenyezi Mungu pia alipanga hivyo, kwa sababu wakati mimi napata mawazo nilikuwa muda huo pia nawasiliana na Juma Jux. Jux pia alikuwa yuko na Mario, basi tukapigana pigana simu wasanii, na kwa pamoja tukatengeneza umoja wa kufanya kitu ambacho kitakuwa ni pengine alama au kumbukumbu kwa sababu kiongozi wetu alitangulia, kwa sababu Rais Magufuli kila msanii alikuwa anampenda, watoto walikuwa wanampenda, na kazi alikuwa anaifanya, support alikuwa anaitoa na nguvu alikuwa anaweka katika sanaa inatambulika, mbali na nguvu anaweka katika nchi, lakini unajua kuna kuwa kwenye nchi na kwenye sanaa pia. Sasa ilipotokea ile swala, nikaona kama msanii kwanza na deni, kama kiongozi wa media pia nina deni sana, kama ni jukumu letu sisi kufanya kitu, sio paka mpigiwe simu ambayo mfanye. Lakini uzuri wa wasanii wenzangu kumbe kwa na wazo hilo hilo, basi kama wasanii tukaungana kwa pamoja na kufanya kitu.
Ulale salama,